يجود علينا بسكن الجنان وستر العيوب وكشف الغطاء وغفر الذنوب بلا امتحان. ويجمعنا في ربوع الرضا ويحيي القلوب ويحيي الجنان بجاه الذي عمنا فضله حبيب الإله حبيب الزيان.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu Imani na Ramadhani, hichi kitakuwa kipindi chetu namba 4, tukiwa tumezama katika Ulul Azm kama kawaida. Naye Ustadh Mustafa Iqbal Sameja anasema karibu.
Asante.
Anaongoza kipindi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubair Rijal. Kabla hatujaingia katika mada yetu ya leo ambayo tutamzungumza Mtume Isa alayhi salam, hakuna kitu kinachofurahisha kama Mwenyezi Mungu akakupatia nafasi ukapata kufunga Ramadhani katika miji tofauti, si miji nchi tu, lakini hata ndani ya nchi yako ukafunga Kigoma, ukafunga Tabora, ukafunga Singida, ukafunga Pemba, ukafunga Makunduchi.
Naam.
Unaona vipi namna Waislamu namna walivyo, ushetani wanavyoweka pembeni, ibada zinavyotekelezwa, seuze ukapata fursa ya kufunga Ramadhani katika nchi tofauti. Nimebahatika kufunga Ramadhani katika nchi 5 kwa 7, na unakuta kwamba nilioyakuta Malaysia ndio nilioyakuta Dubai, nilioyakuta Dubai ndio nilioyakuta Uganda, nilioyakuta Uganda ndio nilioyakuta Kenya, nilioyakuta Kenya ndio nilioyakuta Komoro, nilioyakuta Komoro ndio nikayakuta Scotland.
Mashallah. Naam. Mm.
Yaani takriban hasa ule wakati wa magharibi. Tumwombe Mwenyezi Mungu somo zetu atutakabalie na aongoze viongozi wetu watufanyie maisha yetu ya mepesi.
Naam. Naam.
Ustadhi, sasa tunaanza kumwelezea, tunataka kumwelezea Mtume Isa.
Naam.
Na Mtume Isa kama tunavyofahamu ameishi kwa umri mdogo, utatueleza, lakini ni katika mtume ambaye mpaka atapigwa barugumu atakuwa yeye anazungumzwa tu na watu wanaile vuta nkuvute. Yeye ni nani? Yeye ana mzazi wake, na mzazi wake ni nani? Bibi Maryam.
Naam. Naam.
Sasa unajua, hebu tuanze sisi kabla hatujamgusa yeye.
Mm.
Utovoona wewe mzungumze Bibi Maryam tupate kupata ile kufahamu yeye kuja kwake na dawa yake.
Mm.
Tuanzie hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nashukuru Maalim Hamza kunikaribisha tena katika kipindi chetu cha Imani na Ramadhani. Naam. Nabii Allah Isa kama alivyosema mzee wake ni Sayyidatuna Maryam binti Imran. Na tukitaka kumweleza yeye tuanze kumweleza baba yake.
Tayeb.
Baba yake Bibi Maryam ambaye alikuwa Bwana Imran, alikuwa yeye ndo kiongozi anayeongoza ibada wale Banu Israili walikuwepo pale. Yeye ndo alikuwa imamu wao, au kwa lugha yetu sisi ndo alikuwa shekhe wao. Kwa hiyo alikuwa katika mazingira yale, na mkewe alikuwa katika pita pita zake, safari moja akamuona ndege ametaga yai, kutokana na ile yai ikatokea mtoto. Kwa hiyo na yeye akatamani kupata mtoto, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie mtoto.
Na akaweka nadhiri baada ya kupata mimba kuwa mtoto yule atajitolea kuwa kazi yake iwe ni kufanya ibada na kufanya khidma ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akaweka nadhiri ile.
Itakuwa nyumba ambayo anaongoza babu yake, si
Baba yake
babake.
ambaye ndio alikuwa Baitul Maqdis, wako pale.
Ndio.
Kwa hiyo akaomba dua hiyo na akaweka nadhiri hiyo, na nadhiri hiyo aliweka kwa kukusudia kwa yule mtoto awe wa kiume, kwa sababu msikitini anaingia mtoto wa kiume ndio anayehudumikia, inafahamika hivyo.
Ndio. Tayib. Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye alikuwa na mipango, kaipanga kwa ilmu yake na kwa hikma zake.
Tayib.
Alipozaa yule mama akamwambia, ya Rabbi inni wada'tuha untha, ya Rabbi mimi nimemzaa mtoto wa kike.
Allah.
Mwenyezi Mungu akamwambia, Mwenyezi Mungu anasema kuwa Mwenyezi Mungu anajua yule mzaa, walaisa dhakar kal untha, anaambiwa hivyo.
Kaluntha. Tayib.
Hakuwa huyo wa kiume uliomuomba wewe hakuwa sawa na wa kike huyu tuliokupa sisi. Hivyo ndio alivyofasiri al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi, kwa huyo wa kiume uliomuomba wewe na huyu wa kike, huyu wa kike bora zaidi. Kwa hiyo yule ulimuomba wewe, lakini huyu tumekupa sisi.
Ndo
Kwa hiyo huyu ana sifa ya ziada, mazia ya ziada, hususia ya ziada.
ndo somo kubwa sana. Maanake kama sisi mtu anataka apate mtoto wa kiume, anapokuja akapata mtoto wa kike anakuja kuudhika, lakini anakuja yule mtoto wa kike anakuja kuwa na faida kubwa huko mbele, na wale wa kiume ndani ya ile familia yake ndio wanaomtia mashaka na kutaka kwa hivyo tunaanza kupata somo hapa.
Naam. Naam. Mm. Naam, naam. Naam, na hili ni somo kubwa tunatakiwa tuwasomeshe watoto wetu wa kike.
Tayeb, ndio.
Katika Uislamu tunaambiwa kuwa mtoto wa kike ni baraka.
Naam.
Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukipata mtoto mmoja wa kike ukamlea katika misingi mizuri, ukapata wawili ukamlea katika misingi, ukapata watatu ukamlea, basi ni malipo yake ni pepo. Mmoja katika masahaba akamwambia Rasulullah, je, ikiwa wawili tu? Akamwambia hata ikiwa wawili. Lakini vile vile katika sheria tunaambiwa kuwa watoto wa kike wana baraka.
Tayeb,
Mtu ikiwa hali yake duni, maisha yake mazito, basi akipata mtoto wa kike maisha yanafunguka sana.
mambo yanabadilika. Naam.
Na hii ni mila hata katika dini zingine, hata mabaniani na wengineo. Mtoto wa kike hata ikiwa pesa unaleta pesa, basi anapewa apokee mtoto wa kike. Anasema mtoto wa kike ana baraka akipokea mali kuliko wa kiume. Wa kiume mara nyingi anaharibu, lakini wa kike ndio hifadhi yako.
Tayeb.
Na hii ipo maana yake matukio mengi. Kwa hiyo hapa ni funzo kuwa mtoto wa kike ana nafasi katika sheria kubwa, na hasa katika zama zetu hizi ambazo wanaambiwa wanawake au wanawake wanadai kuwa Uislamu unawanyanyasa, Uislamu hauwapi uhuru. Lakini tukitizama katika sheria nafasi ya mwanamke, basi mwanamke ana nafasi kubwa kuliko mwanamume. Itoshe mfano mmoja tu, ikiwa mtu kamwacha mkewe talaka, kisheria yule mke aliachwa talaka anatakiwa kaeda pale alipoachwa talaka, nyumba ile ile. Kwa hiyo kisheria unatakiwa wewe mume umpe nyumba yule mke inayoendana na hali yake. Kama ulioa mtoto wa mfalme umtafutie kasri, kama umemuoa mtoto wa tajiri mtafutie nyumba ya hadhi yake. Huna uwezo, sheria inakwambia wewe utoke pale nyumbani, pale msikitini, mwachie nyumba.
Umpishe bibi. Allahu akbar. Usawa gani tena zaidi huu?
Hii pekee yake ni mfano.
Naam, naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaeleza hivyo, walaysa dhakar kal untha, hakuwa huyo mwanamume uliomuomba wewe sawa sawa na huyo wa kike. Huyo wa kike kaandaliwa makubwa huko mbele. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa yule mtoto, na wakati huo sasa baba yake Bwana Imrani kishafariki.
Aha.
Wakati yeye yuko tumboni kwa mama yake, Bwana Imrani kafariki. Kwa hiyo mama yake akamnyonyesha baadhi ya masiku. Alipokuwa sasa mtoto akashajitosheleza na kunyonya, akawakabidhi wale mashehe waliokuwepo, kwa bwana, huyu mtoto mimi nimeweka nadhiri ahudumikie msikiti, ushafahamu bwana, kazi yake ni ibada, hana kazi nyingine yote.
Mashekhe.
Kwa hiyo wakampokea. Sasa ikaja ushindani, nani amlee?
Kinyang'anyiro hicho kinaitwa.
Ewa. Kwa hiyo wakati ule mtume aliyekuwepo pale alikuwa Nabii Allah Zakaria.
Zakaria. Tayib.
Kwa hiyo wakaanza kupiga kura, wakapiga kura namna ya mwanzo, Nabii Allah Zakaria akashinda yeye. Pigwa kura namna ya pili akashinda yeye. Piga namna ya tatu akashinda yeye.
Unafahamu bwana? Na kura zao zilikuwa namna tofauti, maanake za ajabu. Ilikuwa kila mmoja anaweka kalamu yake kwenye maji, ule mto unakwenda hivi, yule ambaye kalamu yake itaenda kinyume na ule mwendo wa mto ndo aliyoshinda. Tizama kudra ya Mwenyezi Mungu.
Kuna kudra ya Mwenyezi Mungu. Haiwezekani uweke hivi, force ndo hii itapeleka huku tu, sasa inarejesha nyuma.
Sasa huku naenda huku. Ewa.
Tayib, tayib.
Kwa hiyo Nabii Allah Zakaria. Ya pili akasema basi sasa tubadilishe, ifuate hivi hivi, lakini yule atakayeenda yake ya mwanzo ndio iwe yake.
Mkondo ndio. Aha.
Kwa hiyo pia hivyo hivyo. Kwa ndio maana Qur'ani ikasema kuwa pale ambapo walipokuwa wakitupa kalamu zao na kuangalia nani atakayemlea Bibi Maryam. Kwa hiyo baadaye Qur'ani imeeleza wakafalahu Zakaria, akamlea Nabii Allah Zakaria. Na kwa munasaba Nabii Allah Zakaria mkewe, unafahamu bwana, na huyu Bibi Maryam ni ndugu. Unafahamu bwana, Bibi Maryam na mkewe Nabii Allah Zakaria nani? Ni ndugu.
Ni ndugu hawa, ndugu wawili hawa.
Hawa ndugu wawili walikuwa hawa. Na ndio maana hata katika Mi'raji maana yake wamekhtalifiana wanavyuoni, lakini sisi katika Mi'raji Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika, alipopanda katika mbingu, alipokutana na Nabii Allah Isa na Nabii Allah Yahya, akasema akakutana na ibnai khala, watoto wao wa makhalo hao.
Aha. Khala.
Kwa hiyo ikawa hawa mama zao ni ndugu. Kwa hiyo Bibi Maryam akalelewa pale na Nabii Allah Zakaria ilikuwa kazi yake ni fundi seremala, ndio kazi yake. Kama ilivyokuwa kila mtume alikuwa na kazi yake. Nabii Allah Idris alikuwa ni mshoni. Kwa hiyo Nabii Allah Zakaria alikuwa ni fundi seremala, akamjengea kichumba, utasema kibanda, akamjengea hapo msikitini ambayo mahsusi anaingia yeye tu, Bibi Maryam anakaa humo, na anayeruhusiwa kwenda pale Nabii Allah Zakaria peke yake. Kwa hiyo akawa anabakia mule, hatoki mule ila akiwa katika siku zake, au ikiwa kuna dharura au kuna jambo ndo anatoka. Kwa hiyo ikawa pia Nabii Allah Zakaria katika kuunganisha kisa, ikawa kila akiingia kwake anakuta vyakula anavyo Bibi Maryam.
Bibi Maryam.
Wakati wa joto kuna matunda ya baridi, wakati wa baridi kuna matunda ya joto. Anamuuliza, ya Maryamu anna laki hadha, umepatia wapi haya yote? Akamwambia yote min indillah yarzuqu man yasha, yote imetoka kwa Mwenyezi Mungu, anaruzuku, amruzuku Mwenyezi Mungu amtakaye.
Maanake hapo ni ajabu, yeye anakuwa kafungiwa kwa nje, anaweza kufika isipokuwa yeye Nabii Zakaria.
Kafunga, hamna mtu anaweza kuingia wala hatoki. Ewa,
Sasa anafika, anamfungulia, anakuta vyakula, na si vyakula tu, vyenye kupishana na msimu.
vyakula vipo kupishana na msimu. Naam.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hii ni moja ya dalili kuonyesha makarama ya mawalii, kwa sababu Bibi Maryam si mtume, lakini alikuwa ni mja mwema.
Tayeb, ndio. Na
Kwa hiyo hii ni kuonyesha makarama ambayo Mwenyezi Mungu anawajalia. Kwa hiyo hali ikaendelea hivyo. Sasa Nabii Allah Zakaria alipomuona Bibi Maryam katika hali ile, na yeye akatamani kupata mtoto,
Tayeb.
na yeye akatamani apate mtoto, hali ya kuwa na yeye kashafika kashapitiliza miaka 100 na mkewe ana miaka 98 takriban. Kwa hiyo na yeye akaingia kwenye mihrabu akamuomba Mwenyezi Mungu, hunalika daa Zakaria rabbahu. Hapo sasa ndo Nabii Allah Zakaria akamuomba Mola wake, rabbi, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamjalia, akamwambia basi wahabna lahu Yahya, ndo akapewa Nabii Allah Yahya.
Yahya, naam,
Sasa wakati ule Bibi Maryam yuko vile, na sasa anaanza kukua. Katika kukua kwake, safari moja ile kutoka kwake, yuko katika nini zake, ghafla akakutana na mtu akasema, a'udhu bika, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe, in kunta taqiya, ikiwa wewe ni mtu mwema basi najilinda kwako. Aliyekuja ni Jibril, akaambia usiwe na hofu, inni rasulu rabbiki, mimi nimetumwa na Mola wako, liahaba laki ghulaman zakia, ili nikujalie upate mtoto mtukufu ambaye atakuja kuwa na mambo makubwa. Akasema vipi nitakuwa na mtoto mimi na sijawahi kuwa na mume?
hajaguswa, hakuna alomgusa.
Kwa hiyo hapa ina maana katika ule umri tayari alikuwa anafahamu kuwa hali ilivyo, kuwa haiwezekani kupatikana mtoto ila pawepo kuna mwanamme na mwanamke.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo Nabii Allah nani Sayyidina Jibril akamfahamisha kuwa Mwenyezi Mungu kasema hili ni jambo jepesi tu. Kwa hiyo baada ya hapo akampulizia katika nguo yake, katika jaib. Jaib ni hapa, Inaitwa J. Kwa hiyo akampulizia akabeba ujauzito. Na hapa ni kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha jambo ambalo yeye ni mweza na akitaka jambo linakuwa. Kamuumba Nabii Allah Adam bila ya baba wala mama. Bi Hawa katokea kwa mwanamme bila ya mwanamke. Nabii Allah Isa katokea na mwanamke bila ya mwanamme.
Bila mwanamume.
Na sisi sote tuliobaki tumetokea na mwanamme na mwanamke, ndio tunatokea sisi.
Naam.
Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kudra ya Mwenyezi Mungu, na yeye ndio mweza na akitaka jambo linakuwa. Kwa hiyo baada ya kubeba ujauzito, na wakakhtalifiana wanavyuoni, huu ujauzito huu ulikuwa miezi 9, kwa sababu kisa kinaonyesha kabeba ujauzito ghafla, kapata uchungu wa kuzaa, akazaa, na inaendelea kisa. Kwa hiyo wengine wamesema la, ujauzito pamoja na kuzaa ilikuwa ndani ya masaa. Wengine wanasema maulama la, kwa sababu Qur'ani inasema baada ya kupata ujauzito akajitenga kukaa na watu, akawa anakaa mbali. Kwa hiyo kukaa mbali inasemekana ndio miezi 9. Kwa hiyo ayati hali iwe ni miezi 9, iwe itakavyokuwa, kwa sababu mimba, uchache wa mimba ni miezi 6, lakini wingi unaenda mpaka miaka 4. Na kwa musadafa, kwa sababu na sisi tuna vipindi vya tarehe katika wanavyuoni wetu, Said Abul Hasan bin Ahmad Jamalilaili kakaa tumboni wa mama yake miaka 2. Imam Malik kakaa tumboni wa mama yake miaka 4. Unafahamu bwana? Hata inasemekana Imam Malik pale alipozaliwa tu akakaa. Wale waliokuwa wakunga wakamsukuma, wakaona mtoto kaza umezaliwa utataka kukaa tena.
Kiswahili wasema mchimvi
Ewa. Hata Imam Shafi inasemekana amekaa tumboni kwa mama yake muda mrefu.
muda mrefu.
Kwa hiyo itakavyokuwa uchache ni miezi 6.
Hii miezi 18 ni kama maarufu, lakini hii minne ya Imam Malik sio inakuwa kidogo ala, inafika na mambo ya mwenyewe Mwenyezi Mungu na mipango yake.
Imam Malik, naam. Naam, Mwenyezi Mungu anapoamua jambo inakuwa.
Naam, tayib, tayib,
Kwa hiyo baada ya pale kushika ujauzito akawa sasa ndo kashajihisi kwa hii hali aliyokuwa nayo si kawaida.
sio kawaida.
Kwa hiyo yeye akakubali matokeo. Lakini tena ilipofika wakati wa uchungu wa kuzaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akasikia sauti. Hiyo sauti tafsiri wamekhtalifiana wanavyuoni kwa je ilikuwa ni sauti Jibril au ni Nabii Allah Isa mwenyewe anamwambia kuwa maji yanapita chini, kulikuwa pana mto panapita maji na pembeni kuna mtende, kwa utikise ule mtende zitaanguka zile rutab, ule rutab unywe na maji hayo.
Maji
Kwa hiyo akafanya hayo aliyoambiwa, akazaa. Baada ya kuwa kishazaa sasa, wakati katika hali ile akasema, laiti bora ningekufa mimi kabla ya haya.
anaona tabu sasa, ni binadamu.
Kwa sababu anaona haya akirudi huko watu watasema nini.
Na
Sasa hapa pia kuna suala unaweza ukajiuliza kuwa ikiwa Jibril kishakuja kashamueleza yote, kulikuwa kuna haja gani ya kusema maneno kama haya? Wanasema kuwa inatokezea wakati mwingine hali aliyokumbuka Bibi Maryam atakapokutana na watu yamemsahaulisha yote ya Jibril. Lakini vile vile wamesema wanavyuoni kuwa ni kawaida ya waja wema, kuna hali zikiwafika wanakuwa wanasema maneno kama hayo, na maneno hayo wamesema masahaba. Saidina Ali ibn Abi Talib amesema laiti mimi nisingezaliwa, hasa ilipozungumzwa mambo ya shida za kiyama. Saidina Umar alipoona mchanga akasema natamani mimi ningekuwa mchanga. Saidina Bilali akasema laiti Bilali asingezaliwa hasa. Sasa ni maneno ambayo wanasema, lakini hawasemi kwa kupinga kadari ya Mwenyezi Mungu wala kupinga hukumu yake, la, ni maneno wanasema kama anavyosema kafiri, waqala yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Lakini kafiri anasema hali ya kujuta, lakini mu'min hasemi hali ya kujuta, bali anasema hali ya kuistishar, kwa kuhisi ukubwa lile jambo kiyama, mambo yalivyokuwa, shida ilivyokuwa, basi bora mimi kwa mchanga kwa hali hii. Kwa hiyo Sayyidatuna Maryam hapo ndo akawa sasa ameshazaliwa Nabii Allah Isa. Ushafahamu bwana. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa kwa ufupi habari ya Sayyidatuna Maryam toka kuzaliwa kwake.
manake hapa tunamzungumza Bibi Maryam,
Naam.
mwanamke pekee alopata sura katika Qur'an, ni yeye peke yake, hakuna mwingine yoyote Tutakuja kumwona Bibi Khadija na mchango wake mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hajatajwa katika sura.
Qur'ani, naam. Peke yake, naam. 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 Naam, Allahumma salli ala. Katika sura, naam, hakuna.
Tayib. Sasa kabla hatujaenda mbele, hebu nitajie hawa wanawake watukufu hawa, akiwa yeye Bibi Maryam, tajie hawa.
Naam. Wanawake watukufu wako wengi, lakini kwanza turudi katika hili ulilozungumza.
Mm. Mm.
Kuna hikma gani kuwepo sura kamili kwa jina lake?
Mm.
Bali kuna hikma gani ndani ya Qur'ani nzima hakuna mwanamke aliyotajwa kwa jina ila yeye?
Ila yeye tu.
Hikma yake kwa sababu kwanza ni kawaida kwa sisi binadamu, mtu yoyote mwenye mke hataki watu wajue jina la mkewe.
Mm. Ndio.
Sawa sio sawa?
Mm.
Si kawaida ukaona mtu tu, kila mtu anajitangaza mke wangu fulani.
Utasikia wife. Sasa kwani wife jina lake nani? Na.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake ametaka kubatilisha madai ya Manasara kuwa Maryam ni mke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Ah,
Sasa kutajwa jina lake na kuwa anatajwa kila wakati, hii ni kubatilisha, kwa sababu ingekuwa waliyadhu billah, ambayo jambo muhali, lakini ingekuwa ni hivyo asingetajwa, asingejulikana hasa jina lake.
ndio. Ndio. Kwa taratibu ya kibinadamu.
Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kataka kuwaonyesha sasa huyu ni mja wangu tu, ushafahamu, si chochote si lolote, kawa anamtaja na anatajwa kila akitajwa Nabii Allah Isa, Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam, na sura nzima imekuja kwa jina lake.
Mm. Mm. Unajua, na hii mpaka miaka hii hatutaji mimi kutaja mke wangu jina lake, ila tupokuja kumzalia tutasema Mama Muhamadi, mwana Hamisi.
Naam, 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 naam. Naam, naam,
Unaona, kumbe yanatoka mbali.
naam. Hii ndio fitra ya binadamu alivyo.
Na
Najua ni fitra ya binadamu kuwa tunaishi katika stara, japokuwa sasa hivi tunaanza kuharibu.
mm.
Sasa hivi unakuta mtu anaoa, anamchukua mkewe, anampeleka kwa marafiki zake. Ah, huyu mtu mke wangu bwana.
Mm.
Wakati katika sheria ya Uislamu hakuna jambo hilo, unamtangazia nini? Au mtu anaweka katika mtandao picha ya mkewe. Unafahamu? Unaona mke wangu huyo, au umeona kitu hicho, sasa unamtangaza wa nini? Huyu ni wako, stara ni yake yeye na wewe, hakuna haja ya kufanya hayo.
Mm.
Sasa haya ni mambo ambayo tunatakiwa katika sheria tuyachukulie nini.
Naam. Mm.
Umesema tuwataje wanawake watukufu, tukimwanza Sayyidatina Maryam kwa wakati wake, ukimtaja vile vile mkewe Firauni Asia binti Mzahim.
Yeye. Mm. Bibi Asia, tayib, na
Tukija kwa wakati wetu sisi, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni Sayyidatina Khadija, anafuatia Sayyidatina Fatima ambaye ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakeze Mtume wote, Sayyidatina Aisha, Sayyidatina Safia, Hafsa, Ramla, Sauda, wote hawa ni wanawake watukufu.
naam, Fatima, tayib, wote. Mm. Mm.
Lakini vile vile katika tarehe kuna wanawake, kwanza shahidi wa kwanza katika Uislamu ni mwanamke, ni Bibi Sumaya, mama yake Sayyidina Ammar bin Yasir, ndo wa kwanza.
Naam, naam. Sumaya bin Yasir, naam, naam, naam.
Mshafahamu bana. Vile vile mwanamke wa kwanza kujitolea mali Sayyidatina Khadija.
Mm.
Katika Uislamu mtu ambaye ametoa mali yake ni Sayyidatina Khadija.
Naam,
Wa kwanza kusilimu ni mwanamke. Hii pekee yake ni fahari. Wa kwanza kusilimu ni mwanamke, ni Sayyidatina Khadija.
ni mwanamke
Hakuna aliyesilimu kabla ya Sayyidatina Khadija. Ukitaka kwa khilafu itakayokuja Sayyidatina Khadija ndio, kwa sababu Mtume sasa baada ya kurudi kule katika ghari Hira, anarudi nyumbani, alikutana naye nani? Sayyidatina Khadija.
Bi Khadija.
Baadaye tena Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakari, nani nani wamekuja, lakini mwanamke ni yeye mwanzo. Mshafahamu bwana. Ukija katika wanavyuoni, Sayyidatina Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu sana kuwa mwenye kufahamu sheria sana. Mshafahamu bwana, na anayejua halali na anajua masala ya fiqh, na walikuwa masahaba wanakuja kumuuliza.
Mm.
Mshafahamu. Na hii hali imeendelea kwa wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wa Sayyidina al-Hussein, Sayyidatina Sukaina binti al-Hussein alikuwa na darasa, wanakuja wanaume wanasoma. Na hapa katika vipindi vyetu vya tarehe tumemtaja mkewe Sheikh Shauri, mwanaalama, alikuwa na darasa.
Mwana
Tena Sheikh Abdullah anasema alikuwa akisomesha vitabu kama darasa wanazoweka wanaume.
Allahu Akbar.
Sasa hiyo yote ni kuonyesha kwa mwanamke katika Uislamu ana nafasi yake, na ndio maana tunaambiwa al-ummu madrasatu, mama ni madrasa, na mwanamke ukimsomesha umesomesha kizazi kizima.
Basi. Sasa unajua ustadhi, hapa tunajaribu kuonyesha Uislamu ulivyo na taratibu zake Uislamu.
Unafahamu bwana? Naam. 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 Naam.
Leo kuna wanawake wamefika kusoma sheria hizi za kilimwengu hizi, wamefika kusema na wao wamefika wakati wa kuwa makadhi.
Mm.
Unaona, kama pangekuwa kadhi wa kwanza katika tarehe yetu ungekuwa Bibi Aisha.
Mm. Naam, naam, naam.
Kwamba sio kwamba alikuwa anafahamu tu na akapata na umri vile vile.
Naam, vile vile. Naam.
Sasa tunajaribu katika hii kipindi chetu kuwafahamisha wasitake kuona wao wananyimwa, lakini wao wana sehemu kubwa sana.
Mm. Naam.
Nafikiri kama miaka 20 iliyopita kuna mwanamke mmoja anaitwa Profesa Amina. Huyu alisoma, alikwenda kusoma Indonesia kule, ni Marekani.
Naam.
Akaswalisha Ijumaa. Na si kwamba aliswalisha Ijumaa tu, yani ile anaona kama tunapunjwa, na yeye alisoma mlingano wa dini, comparative religion,
Mm. Mm. Mm.
akanasalisha tena wanaume na wanawake tena, sio kwamba huku wanawake huku wanaume, mchanganyiko.
Mm. Mm. Changanyiko.
Kwa hivyo tunaposoma na tunapojaribu kufahamu, tusitake kwa tunataka kuvuruga mambo.
Naam. Naam.
Maana kama hapa tangu tulipoanza kipindi mpaka hapa tulipofika, mwanamke tu yuko katika hadhi tu hadhi tu hadhi tu hadhi tu, lakini wao kwa kuparaganyika na huu ulimwengu, ndio tunaambiwa hatoridhika Mayahudi na Manasara mpaka tuwe kama wao, na wao ndo mipango yao.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mpaka tufuate mila zao. Naam. Naam.
Wallahi hapa hata sijui nisemeje, maanake kama anasikiliza mwanamke na anakuwa mtulivu, anaanza kuona hadhi yao namna ilivyokuwa kubwa.
Mm.
Sasa
Kidogo hapo maalim, katika kuongezea, wachilia mbali kipindi chetu, itoshe kuwa sisi tunamsherehekea mwanamke baada ya kila sala.
na ndio
Sunna baada ya kila sala, ukishatoa salamu unasema nini? Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram.
wa minka tabarak jalal wal ikram. Naam.
Hii imetoka wapi? Hii ni salamu aliyopewa Sayyidatina Khadija. Sayyidatina Khadija alikuja Jibril kumwambia Mtume kwa Mwenyezi Mungu anampa salamu Sayyidatina Khadija. Sayyidatina Khadija akajibu akasema, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram.
Ya dhal jalal wal ikram.
Leo dua hii ndo tunaisoma sisi baada ya kila swala, salamu ile.
Ustadh, hebu rejea tena, maanake sisi huja tu astaghfirullah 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 Allahumma anta salam, lakini tupe tena, rudi, imetokea wapi hii? Rudi tena, naweza kwamba msikilizaji, mtazamaji yamempita, imgande hasa aifahamu.
Naam.
Tayib, tayib.
Hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Sayyidina Jibril akamwambia Sayyidatina Khadija ampe salamu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar. Aha.
Kwa Mwenyezi Mungu anamsalimia Sayyidatina Khadija. Na Sayyidatina Khadija akasema Allahumma anta salam, anarejesha kwa hiyo salamu ni wewe, wa minka salam, na salamu amani natoka kwako, wa ilaika salam, na salamu inarejea kwako, tabarakta ya dha jalali wal ikram.
Anarejesha Allah. Ya jalal wal ikram.
Sasa angalia, sisi kila baada ya swala tunasema haya maneno.
Sala tuna maneno haya.
Kwa hiyo sisi tunamsherekea mwanamke, tunafurahika naye mwanamke baada ya kila swala, tukitaka tusitaki.
Unajua kuna mmoja nikiswali naye yeye wakati Allahumma anta salamu wa minka salamu hufunga macho sijui akisikia itakuwaje, atatafuta chengine zaidi, maanake namna atapoona uzito wa lile jambo.
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam.
Sasa tunakwenda vizuri na sasa tuone sasa tunavyomwelewa kishazaliwa sasa Mtume.
Naam. Mm.
Sasa hapa kuna mambo mengi yamezunguka, hebu tuyadondoe tupate hii faida, maanake pale alipozaliwa yale alipoanza pale, hii kwa lugha leo inaitwa changamoto.
Naam. Mm. Mm.
Changamoto ile inaendelea mpaka leo.
Naam.
Hebu tugaregare hapa.
Kwa hiyo alipozaliwa Nabii Allah Isa, Bibi Maryam, yeye alipewa habari kuwa ukikutana na mtu yote mwambie mimi leo nimeamua kufunga, sisemi na mtu.
Na saumu kwa wakati ule ilikuwa ina maana ya kuacha kula na kusema vile vile.
Mm.
Mshafahamu bana?
Mm-hmm.
Kwa hivyo akamchukua yule mtoto akaja naye mpaka kwa watu. Watu wakamuuliza, ya Maryam, ewe Maryam, umempatia wapi mtoto? Kitu gani hichi? Laqad ji'ti shay'an faria, umeleta jambo zito sana.
Mm.
Ya ukhta Harun, ewe ndugu yake Harun. Na hapa tulizungumza katika tulivyomzungumza Nabii Allah Musa, tukamzungumza Harun, wa Bibi Maryam pia yeye katika Qur'ani katajwa kama ni ukhta Harun, ni ndugu yake Harun.
Mm.
Kwa hiyo Harun huyu waliosema wao ya ukhta Harun ndo Harun wa Musa.
Hili ni swala tupumzike kidogo,
Naam. Naam.
tujiburudishe koo, alafu tuendelee tuje ya ukhti Harun inshallah.
Naam. Naam.
Turudi tulipopoacha, lakini moja la kubwa sana kwa alioanza kutufuatia tangu tulipoanza kipindi hichi Imani na Ramadhani, anakuta kitu kipya.
Naam. Naam. Naam.
Ukitizama katika groups mbalimbali hasa za WhatsApp wanavyoizungumzia Ramadhani, ukienda zako katika Instagram, ukienda zako katika TikTok, ukiona anaandikwa katika Facebook, takriban katika mitandao ya jamii yote yamo ndani ya Ramadhani ambayo tunasikia kila siku. Sasa ya haya tumewachia wazi. Sisi katika azim hii tumeanza na ulul azm, tunamaliza hapa ambao tunamalizia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Tukitoka hapa tunawachukua Khulafa Rashidin kwa haraka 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 haraka, kwa sababu nao tumezoea kuwasikia, lakini tukitoka hapo tutajaribu sasa.
Naam. Naam.
Hapa tunamfanya yule mtizamaji anatutizama, tunamtia hamu, tunamtia hamu.
Mm.
Tutakuja kuwakamata masahaba wa kike na wa kiume ambao hawasikiki sana, lakini wana athari kubwa sana.
Naam. Naam.
Sasa ewe dada Harun, hebu tuanzie hapa tulipopawacha.
Mm. Mm.
Tayib, tayib.
Naam. Kwa hiyo hapo akaambiwa ya ukhta Harun, ewe ndugu yake Haruni. Shafahamu bana, hakuwa babako mtu mwovu wala hakuwa mamako mtu mwovu. Kwa hiyo tunakuja katika hii ya ukhta Harun. Je, ukhta Harun ni nani?
Swala ile.
Ni Haruni huyu ni nani? Ni yule ndugu yake Musa. Takriban hapa kuna kauli zaidi ya tano. Kauli ya kwanza, alikuwepo katika Banu Israil bwana mmoja akiitwa Harun, ambaye alikuwa akifanya ibada sana, na kwa vile Bibi Maryam alikuwa akifanya ibada sana kuliko wale waliokuwepo, kwa hiyo akanasibishwa naye, kwa yeye ndugu yake Harun.
Haruni huyo. Aha.
Kauli ya pili, Harun huyo ndio yule yule wa Musa, kwa sababu Sayyidatuna Maryam nasaba yake inafika mpaka kwa Nabii Allah Harun, kwa hiyo akanasibishwa naye. Kauli ya tatu, katika Banu Israili alikuwepo bwana mmoja Haruni muovu kweli kweli. Kwa hiyo kwa yale walioona wao kuwa kapata mtoto kwa njia ambaye hakuna ndoa, ndo wakamnasibisha ya ukhta Harun, maanake wewe na yule Haruni muovu sawa sawa. Lakini vile vile kauli nyingine kuwa Sayyidatuna Maryam alikuwa na ndugu yake Harun, ambaye hao ni baba mmoja mama mbali. Kwa hiyo Harun huyu na Harun yule ni tofauti. Kwa hiyo Sayyidatuna Maryam inasemekana alikuwa na ndugu yake Harun akiitwa Harun vile vile.
Akiitwa Harun.
Kwa hiyo na kwa sababu baba yao ni Imran, na kule Harun yule baba yake pia ni Imran.
Imran.
Kwa hiyo Harun bin Imran na huyo Harun bin Imran, kama ilivyokuwa Nabii Allah Musa ana dada yake Maryam, Maryam binti Imran, na
Imran. Tumemzungumza ndio Maryam binti.
huyu pia ni Maryam binti Imran. Kwa hiyo inaweza ikamchanganya mtu, na haya yanatokea sana katika tarehe. Hata wako wanavyuoni ambayo majina yao yanafanana hivyo. Utakuta kuna wanavyuoni Ahmad bin Muhammad, Ahmad bin Muhammad wanaweza kuwa katika zama moja wako 5, 6. Vile vile kuna masahaba ambao wanaitwa Al-Abadila, Al-Abadila hawa ambao wako masahaba saba wote majina yao Abdullah, Abdullah bin Mas'ud.
Abdullah, tutazungumza na
Ewa, unaona? Sasa hii ni jambo ambalo linatokea musadafa, inatokezea, mshafahamu bana, inatokezea musadafa. Mfano Sheikh Amir Tajo, sisi hapa Unguja tulikuwa tuna iqadhi Sheikh Amir Tajo.
Ndio.
Kuna Amir Tajo mkubwa na mdogo, na majina yao yamefanana, lakini hawahusiani hata kidogo.
Na mdogo.
Huyu mmoja ni mtu wa Ndijani, huyu mmoja ni mtu wa Makunduchi.
Makunduchi.
Mshafahamu bana. Kwa hiyo yanatokea mambo kama hayo.
Tayeb.
Naam. Kwa hiyo baada ya kumuuliza swala lile, na yeye alikuwa ashaambiwa aseme kwa mimi sisemi kitu, nimefunga. Kwa hiyo akamwashiria yule mtoto. Wakamwambia, vipi tutamsemesha huyu mtoto mchanga, atatuambia nini huyu? Kwa yule mtoto akaanza kusema, qala inni abdullahi, kwanza kabisa mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Na hii ni daraja kubwa kabisa. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Mi'raji, safari tukufu kabisa, Mwenyezi Mungu kamueleza kuwa ni mja, subhana alladhi asra bi'abdihi. Hakusema bi rasulihi, hakusema bi nabii, kasema bi'abdihi, kwa sababu daraja ya kuwa ni mja ni daraja ya juu, kwa sababu unapokubali kuwa wewe ni mja, unakubali kuwa unaye Mola. Unapokubali kuwa wewe ni mja, maana yake wewe ni muhitaji na unaye ambaye anayekutosheleza. Kwa hii ni daraja kubwa na ni daraja adhim kabisa. Na ukikubali kuwa mja, basi unakuwa katika jambo kubwa sana. Kisa kifupi kabisa, inasemekana wakati wa Banu Israil palitokea shida kubwa sana ya ukame, ikawa hakuna mvua, hakuna mvua, hakuna mvua. Basi watu wakajikusanya, jamani, tukaombe dua ya mvua. Wakatoka bwana mmoja akatoka kasimama pembeni yake mtumwa, mtumwa mwenyewe hana mikono wala miguu,
Na bado anamilikiwa.
na ndo anamilikiwa, yuko pale. Yule bwana ndo kasimama pembeni yake, hajui kitu. Ghafla anamsikia yule mtumwa anasema, ya Rabbi, kwa mahaba unaonipenda wape mvua. Mvua ikateremka. Vup. Yule bwana akashtuka, he, bwana mtu mkubwa. Akamfuata, kufuata, kufuata, akajua yuko sehemu fulani anamilikiwa na fulani, akaenda kwa yule mtu, wewe, mimi nataka kununua mtumwa. Yule bwana anambia, unaninunua mimi ukataka nini? Mimi nataka kununua tu. Yule bwana akaona huyu hakuna anachonifaidisha, bali mimi namgharamia kumpa chakula, akamuuza. Yule bwana akamchukua akaenda naye paka kwake. Yule mtumwa akamuuliza, una lengo gani ya kuninunua mimi? Akamueleza kwa mimi bwana, tulipokuwa pale nilikusikia ukisema hivi, kwa hiyo na mimi nataraji uniombe dua. Yule bwana pale pale akageuka, ya Rabbi, kwa vile siri yangu ishadhihiri, sitaki tena kuishi. Pale pale.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo daraja ya kukubali kuwa ni mja ni kubwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawachi kuwa mja, anajikurubisha kwa Mola wake kwanza kwa faradhi, kisha yule mja anajikurubisha sana kwa kufanya sunna mpaka Mwenyezi Mungu anampenda. Akishampenda basi ndio yeye anakuwa tena kila anachosikia ni kwa kuridhika Mwenyezi Mungu, anachoona, anachochukua, anapokwenda, anachoomba, anapewa, anachojilinda, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo baada ya hapo Nabii Allah Isa akasema, inni Abdullahi, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa ilmu, amenipa hikma, amenipa kitabu. Na hapo kwenye kitabu wamekhtalifiana wanavyuoni kuwa ni kitabu gani. Wanasema ni Taurati, wengine wanasema ni Injili, wengine wanasema ni Taurati na Injili zote, kwa sababu tutakapotaja da'wa ya Nabii Allah Isa ilikuwa ni mambo manne, tutakuja kuyataja.
Injili. Tayeb.
Almuhimu akasema Mwenyezi Mungu kanipa kitabu, amenijalia kuwa ni mtume, amenijalia ni mwenye baraka, mubarakan aina ma kuntu, popote nitakapokuwepo pana baraka. Baraka ina tafsiri kubwa. Kisha akasema kuwa na ameniamrisha, amenihusia swala na zaka muda kuwa mimi ni hai. Kwa hiyo swala linakuja vile vile, yeye bado ni mchanga. Vipi anapewa amri ya kuswali bado yeye hata hajabalighi? Wameeleza wanavyuoni kwa la swala kapewa, lakini hajaswali atakapo baligh, ndio hajaswali, atoe zaka na mambo mengine.
Tayeb.
Na ndio maana Nabii Allah Yahya huku Mwenyezi Mungu alipombashiria Nabii Allah Zakaria akasema wasalamu, na amani juu yake, salamu na salamu kutoka kwetu juu yake, yauma ulida wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya.
Haya.
Lakini huku Nabii Allah Isa akasema mwenyewe wasalamu alayya, salamu juu yangu, Kwa hiyo alikuwa Nabii Allah Isa akikaa na Nabii Allah Yahya anaambia wewe umenishinda mimi, nimejiombea salamu mwenyewe, lakini wewe salamu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Lakini vile vile mama yake Nabii Allah Yahya na Bibi Maryam, Bibi Maryam baada ya kupata ujauzito alienda kuonana na dada yake au ndugu yake, akamweleza kwa ana ujauzito na akamweleza hali ilivyo. Kwa hiyo wakakumbatiana. Baada ya hapo yule mkewe Nabii Allah Zakaria akamwambia, mimi naota kwa hichi kilichokuwa tumboni mwangu kinamuinamia aliyokuwa katika tumbo lako.
Allahu Akbar.
Ushafahamu bana. Kwa hiyo tokea mwanzo Nabii Allah Yahya yeye alikuwa yuko na Nabii Allah Isa na mimba yao yote ilikuwa pamoja, hata kuzaliwa kwao hawakupishana na walikuwa wako pamoja sana. Kila mtu sema tu mafikio yake ya mwisho akatofautiana tu, huyu amekufa kwa namna ya kuuliwa, huyu Mwenyezi Mungu kamchukua kwake. Kwa hiyo hapo tena Nabii Allah Isa akaanza kuwalingania sasa Banu Israili. Ushafahamu bana.
Sasa hebu kidogo kabla hatujafika hapo, yakazungumza mtoto
Naam. Naam. Naam.
na kule kwa Nabii Yusuf
Na hawa wako wengi waliozungumza katika uchanga, wako wengi, lakini haya, wanne wa kwanza ni Nabii Allah Isa tunamtaja, wa pili ni yule aliyemshuhudia Nabii Allah Yusuf.
hebu tutajie angalau wanne. Naam.
Shafahamu, na kisa chake maarufu kinafahamika kuwa baada ya Zulekha kutoka pale akakutana na mumewe, akamwambia kwa huyu bwana ananitakia mabaya.
Naam.
Kwa yule mtoto mchanga akasema ikiwa kanzu yake imechanika kwa mbele, basi huyu Zulekha anasema ukweli, Nabii Allah Yusuf muongo.
Anasema
Ikiwa kanzu yake imechanika kwa nyuma, basi Zulekha muongo, Nabii Allah Yusuf mkweli.
Yusuf mkweli.
Kuangalia kanzu imechanika kwa nyuma.
Tayeb, kwa nyuma
Kwa hiyo yule ni wa pili. Watatu ni Sahib Jureij.
Jureij.
Jureij huyu alikuwa ni mfanya ibada katika Banu Israili, akifanya ibada sana, lakini akifanya ibada bila ilmu. Kwa hiyo ilikuwa yeye ana kibanda chake anafanya ibada mwenyewe, hana kazi nyingine. Kwa hiyo ikawa mamake anakuja anamuita, "Ewe Jureij, ya Jureij, ya Jureij." Yule bwana anaona hii ibada japo ni ibada ya sunna, anaona wacha nimalize alafu tamuitikia mama. Kwa hiyo anakitoka yule mama kisha ondoka.
Kishaondoka
Mwisho yule mama akamwapiza, akamwambia utakuja kupata fitna wewe. Kwa hiyo fitna yenyewe ni kuwa wale watu wa pale akamwona, huyu Jureij anajifanya mwema sana huyu, hebu tumfanyie vitimbi. Akamtafuta mwanamke muovu aende kwa Jureij amlaghai apate kuzini. Akaenda yule mwanamke akafanya kila kitimbi alichoweza, akashindwa. Ikabidi sasa aondoke pale yule mwanamke, akaenda zake huko akatafuta mwanamume katika wakulima, akazini naye akapata ujauzito, akarudi baada ya muda. Kurudi akamwambia, huyu Jureij mnamwona mwema sana, hii mimba yake. Wale jamaa kusikia vile wakapata sababu, wakaenda wakamvunjia kibanda chake, wakampiga na nini. Jamani vipi? Anambia wewe unajifanya mwema kumbe wewe mzinifu hivi na hivi. Kuna nini? Akaitwa yule mwanamke akamwambia basi hamna tatizo. Jureij akamwambia huyu mwache akazae, akishazaa amlete huyu mtoto.
mtoto wangu.
Sio anasema mtoto wangu amlete. Basi baada ya muda kuzaa akaletwa yule mtoto. Jureij akaweka kidole chake kwenye kitovu cha yule mtoto. Akamwambia wewe mtoto, baba yako nani?
Naam.
Ndo akasema babangu fulani, mkulima au mchungaji atakayekuwa. Kwa hiyo yule pia ndo aliosema katika uchanga wake. Na mwingine aliosema katika uchanga wake ni katika kisa cha Mi'raji, pia inaelezwa kuwa yule mtoto wa yule msusi wa Firauni, kwa alipokuwa anatiwa katika lile sufuria lile la shaba, wa yule mama alikuwa na sita sita, akamwambia ingia wala usisite site.
Firauni. Tayeb.
Ndio yule mpokezi akasema watakallama fil mahdi arba, wamezungumza katika uchanga, lakini katika sherehe wameeleza wengi, Nabii Allah Yahya, Nabii Allah Musa, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa tu, ushafahamu bana, alizungumza, ushafahamu bana, na mitume mingi ambayo imetajwa waliozungumza katika uchanga.
Tayeb.
Naam.
Sasa tuje ili neno miujiza nini manake? Manake utasikia mtu kacheza mpira kabla shuti aina yake kafanya miujiza yule bwana. Tunataka kujua nini maana ya miujiza, halafu tuizungumze miujiza Nabii Isa.
Naam.
Tayeb.
Na muujiza ni jambo lolote ambaye liko kinyume na kawaida. Kawaida mtu akitaka kuingia pahala anaingia mlangoni. Wewe ukija ukatokea katika ukuta ni muujiza. Mtu kawaida anaona Kile kilichokuwa mbele yake. Ukiona kitu kilichokuwa zaidi ya kule ni muujiza. Kwa hiyo muujiza ni khawariqul ada, ni mambo ambayo yanaenda kinyume na kawaida. Hayo ndio muujiza.
Ndio maana miujiza.
Ndio maana ya neno muujiza. Na ndio maana hata Qur'ani tunasema ni muujiza wenye kubakia, kwa sababu Qur'ani imeeleza habari waliokuwa kabla yetu, imeeleza habari yaliyokuwa baina yetu, na inaeleza habari mpaka za huko mbele.
Tayeb.
Kwa hiyo ni muujiza. Tukija Nabii Allah Isa alikuwa na miujiza mingi. Miujiza yake alikuwa akiponyesha magonjwa hatari kama ukoma, mbalanga, upofu, mtu akipofu anamponyesha. Na Nabii Allah Isa kwa sababu wakati wake ulikuwa ni wakati wa tiba zaidi, kwa na Mwenyezi Mungu ajalia miujiza yake ikawa namna ile. Lakini vile vile katika miujiza yake alikuwa akihuisha maiti kashakufa sasa akimhuisha, lakini kwa sharti amguse na amwambie qum biidhnillah.
Mtu kishakufa anamrejesha tena. Aha.
Na hapa ndipo Alimamu Nabahani, unajua huku kwetu tarehe ndo inaleta matatizo.
Mm.
Sisi tunasoma kila siku Asilatu Shafi, Allah ya Allah ya Allah, wanasoma watu.
Mm. Mm.
Tunamchukulia yule Imam Nabahani kama ni mtu aliyekuwa amekaa sokoni anauza tungule, lakini Imam Nabahani ni mwanachuoni mkubwa sana, na ukitaka kujua uhodari wake usome vitabu vyake. Kwanza vitabu vyake vyote anaandika kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitabu anachoandika nini, ni habari za Mtume tu. Ana kitabu kimoja kinaitwa Hujjatullah ala alalamin, kitabu muhimu sana kinachoeleza miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia mule Nabii Allah Isa alikuwa akihuisha maiti, lakini lazima amguse na lazima amwambie qum biidhnillahi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amehuisha maiti bila kusema chochote. Ushafahamu bwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehuisha bila kusema chochote.
Lolote.
Na ni katika vita vya Khandaq.
Naam.
Katika wakati wa vita vya Khandaq, wakati wanachimba lile handaki, Saidina Jabir alimwona Mtume katika hali shida, watu wana njaa, mna chakula.
Mm.
Akarudi mbio kwa mke, akamwambia kuna nini? Na nyumba yake ilikuwa karibu pale. Akamwambia mna kitu, kuna kibuzi tu. Akamwambia mchinje, tengeneza chakula, mimi nitamwambia Mtume na baadhi ya watu waje. Kaenda kule akamweleza Mtume, ya Rasulullah, tukimaliza hapa karibu nyumbani. Nasemekana jeshi ilikuwa li watu 10,000. Mtume anatangazia jeshi zima, jamani, Jabir anakualikeni nyumbani kwake, tukitoka hapa twendeni huko.
Ah,
Sayyidina Jabir sasa nifanye nini? Akarudi kwa mkewe. Kurudi kule anamwambia huku Mtume bwana katangazia watu wote waje huku. Akamwambia sasa tufanye nini? Akamwambia hatuna la kufanya, maadamu kashasema Mtume tumwachie. Wakaja watu. Kufika pale Mtume akawazuia, akaingia ndani, chakula akapa, akaonyesha chakula kinye kidogo, akachukua akapakua kidogo tu, akamwambia hichi kiweke ndani. Akatia kwenye chombo, akamwambia waingie watu 10 10. Anawapakulia katika kile kile kidogo. Muujiza wa kwanza. Sasa wakati anaendelea haya, kuna jambo limetokea nyumbani kwa Jabir. Jabir mwenyewe hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati uko pale, yule mkewe wakati anamchinja yule mbuzi, Jabir alikuwa na watoto wawili, mmoja mdogo na mmoja mkubwa. Yule mkubwa baada ya kumalizika lile tukio akachukua kile kisu akamwambia yule ndugu yake, unaonaje nikuonyeshe namna gani mama akamchinja huyu mbuzi? Watoto hawajui, akamchinja. Kafa yule mtoto. Na yule mkubwa naye akaanguka akafa. Yule mama anaingia ndani anakuta watoto washakufa. Lakini akimtizama Jabir na ile furaha yake ya kuja mtume nyumbani kwake, anaona asimwambie, kwa akalificha. Sasa inaendelea ile hali, wamekula watu wamemaliza, mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Jabir, amebaki nani? Anambia Rasulullah, amebaki wewe na sisi tu watu wa nyumbani. Anambia basi lete. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam kashapewa habari na Jibril kwa nyumbani kwa Jabir kishatokea hichi.
kuna tokeo.
Sasa Mtume anamwambia Jabir, watoto wako wapi?
Mhm.
Jabir anamuuliza mkewe, vipi watoto wako wapi? Anambia watoto wamelala. Ya Rasulullah, anambia waite watoto.
Mhm.
Yule mkewe anashikilia, watoto wamelala. Jabir anambia Mtume kishakwambia waite watoto, hata kama walala waamshe.
Usilete ukaidi. Mm.
Yule mkewe machozi yanamtoka, hajui afanye nini. Wewe nakwambia waite watoto, mbona unalia? Akamwambia hajui aseme nini. Jabir akainuka, akafungua mlango, anakuta watoto wako hai wanacheza.
Tayeb.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Wamehuika watoto bila Mtume kusema chochote.
Fahamu bwana.
Tayeb.
Kwa hiyo hii ndio muujiza wa Nabii Allah Isa, alikuwa akihuisha maiti lakini mpaka amguse na aseme qum biidhnillah. Naam, hii ndio habari ya muujiza wa Nabii Allah Isa. Naam.
Na tumesema kwamba akiponesha maradhi tofauti.
Maradhi, naam.
Sasa unajua Nabii Isa katika huku vitabu vya wenzetu wanaueleza kwamba umri wake ulikuwa mfupi sana.
Naam. Naam.
Sasa hebu tuitizame dawa yake ilikuwa vipi?
Dawa ya Nabii Allah Isa ilikuwa mambo manne. Kwanza ni kuwathibitishia kuwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio dawa yake ya kwanza. Dawa yake ya pili kuwa yeye amekuja kwa ajili ya kuwalingania watu wa muabudu Mwenyezi Mungu, ndio dawa yake ya pili. Dawa yake ya tatu Nabii Allah Isa ilikuwa ni kusadikisha yale yaliyomo ndani ya Taurati, ndio kazi yake, kusadikisha yale yaliyomo ndani ya Taurati, kwa sababu Banu Israeli walikuwa washaanza kuyapinga pinga mengine. Na dawa yake ya nne, amekuja na bishara ya kubashiria kuwa atakuja mtume anaitwa Ahmad au anaitwa Muhammad. Kwa baada yake atakuja mtume ambaye huyo ndio wa mwisho, na ikiwa wafuasi wake watakutana naye basi wamfuate. Mshafahamu bana. Kwa hii ndio ilikuwa dawa yake. Kwa ilikuwa aliwalingania na akapata watu ambao walikuwa wakiitwa alhawariyuna, ambao ndio wafuasi wake wa kiasi. Ushafahamu bana, manake kwa ukiangalia kwa umri wake ni kweli, manake yeye ameondoka duniani umri wake ni miaka 33, na Sayyidatuna Maryam kaja kufa baada yake kwa miaka kama mitano. Sayyidatuna Maryam amekufa na miaka 53 takriban, sio umri mkubwa manake ukilinganisha na ile mitume iliyopita walikuwa na umri mrefu.
Kwa hivyo mama akachelewa kufa.
Kachelewa kufa baada ya Sayyidina Isa ndo amekufa mama yake. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa dawa yake, kulingania haya mambo manne, na akapata wafuasi wa kiasi, lakini na baadaye tena wakamfanyia vitimbi na kutaka kumua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa amri Nabii Allah Isa kuwa sisi tutakuchukua. Kwa Nabii Allah Isa akawauliza wale wafuasi wake baada ya kuwepo pahala, wakati wanakimbia tena, nani uko tayari kukubali jambo hili, kupata sura yangu? Akajitokeza kijana mmoja, mimi niko tayari. Kwa hiyo walipofika wale pale jamaa, Nabii Allah Isa akachukuliwa akapitishwa kwenye dirisha tena akanyanyuliwa, wao wakamuona yule kijana pale ndio ana sura Nabii Allah Isa, wakamchukua wakampiga wakamuua wakamsulubu, ndio wakamweka kwenye msalaba, shafahamu bana, na wakamfanyia walichoweza kufanya na kila kitu. Lakini Nabii Allah Isa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha kuwa yeye amechukuliwa na atarudi. Naam.
Hiyo nukta hiyo ndo tunaitaka. Anarudi vipi?
Yeye Nabii Allah Isa atarudi kama ni mmoja katika sisi, ni mmoja katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Yeye anarudi hali ya kuwa ni hiyo, lakini katika kurudi kwake kuna hikma. Kwanza, hikma ya kwanza, anarudi kuwarejeshea wale Mayahudi ambao wao ndio waliothibitisha na kusema kwa wao wamemua na wamemsulubu, kwa kuja kuwaonyesha mimi hamjaniua. Lakini jambo la pili katika kuwakadhibisha baada ya kuja kwake kuja kwake hapa, kuwakadhibisha wale manasara waliodai kuwa yeye ni mtoto wa Mungu, na atakuja hapa atawakataa kuwa nyie si wangu, kwa sababu nyie mmeenda kinyume na mafunzo yangu. Kwa sababu yeye Nabii Allah Isa amewapa mafunzo na kuwaelimisha na kuwalingania, lakini wao wameenda kinyume. Kwa hiyo ndio nini. Lakini vile vile wanasema katika hikma yake ni kuja hapa ardhini, baada ya kuwepo hapa atakufa hapa hapa na azikwe hapa hapa ardhini. Na ni katika alama kubwa za kiyama ni kuja Nabii Allah Isa. Kiyama kitakaposimama atakuja Nabii Allah Isa, kabla yake atakuja Masihu Dajjal. Kwa hiyo Nabii Allah Isa atakuja yeye, patapiganwa vita, yeye ndo atakayemaliza huyo Masihu Dajjal. Kisha baada ya hapo tena ndo kitaanza kusimama kiyama chenyewe sasa. Naam.
Unajua umemtaja Masihi Dajjal. Kuna wengine wanasema kwamba yeye tunaambiwa atakuwa na jicho moja, sio? Ukichukua pesa Marekani ile dola moja moja, ukiiweka nyuma Unaikuta ile pyramid alafu kuna na jicho,
Mm. Mm.
lakini pesa ile ile mbele inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu ndo tunamwamini, in God we trust.
Mm. Mm.
Lakini ukiigeuza huku wanasema odolora socorona, sisi tunaamini kwa sababu ile jicho limewekwa, alafu imewekwa na miale ya nini, ya jua, kwamba tunamwamini Mungu wa jua.
Mm. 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 Mm.
Sasa unasema huku huku in God we trust, sisi imani yetu kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Sasa wanasema si atarudi, na akirudi ndo anakuja kupambana na nani, na Masihi Dajjal.
Ndio. Masihi Dajjal.
Kwa hivyo wanasema hii dola inawatimba watu leo duniani, wao wanaamini kwamba ni wenye matayarisho ya kumtayarisha Masihi Dajjal.
Mm.
Hivi vitimbi vyote wanavyovifanya na sisi kuiona ile pesa yao na kuisifu, lakini kumbe hatujui ile pesa ukiifasili vizuri ni maneno haya.
Mm. Ah. Naam.
Sasa hebu huyu Masihi Dajjal ni nani? Masihi Dajjal ni nani?
Masihi Dajjal ni fitna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataileta katika kuwapa mtihani waja wake watakayokuwepo wakati huo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tunapokuwa katika sala tuombe dua tujilinde na hiyo fitna yake. Allahumma inna a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabi nar wa min fitnati mahya wal mamat wa min fitnati al-masih dajjal.
Masihi Dajjal.
Kwa sababu ukikutana naye huyo bwana basi ni ngumu sana ukaepuka fitina yake. Maanake fitina yake kuwa yeye atakwambia unataka nini wewe? Ah, mimi nataka hii, atakupa. Unataka nini? Mwisho ni kuwa umwamini kama yeye ndo Mungu. Kwa hiyo utakuwa ushakufuru tayari. Ndo lengo lake, hana kazi nyingine. Ndo fitna ya huyo Masihi Dajjal. Shafa ambaye yeye atakuja na ni katika alama kubwa. Shafa na anaelezwa atatokea katika miji huko Aden na wapi. Shafa tumuombe Mwenyezi Mungu huku kwetu asije.
Amin. Na
Tuepukane naye.
maanake hajaja ndo hii
Hali ndo hii. Sasa akija akaja huyo bwana sijui itakuwaje. Naam.
nipe ziada ya Mtume Isa kwa ufupi tu, ambayo kama hatujaizungumza, nipe ziada ili tufunge kipindi na tutasema maneno vile vile.
Mm. Mm. Mm.
Tayeb.
Naam. Ziada iliyokuwepo ni kuwa sisi tunajitosheleza na fahari kwa Nabii Allah Isa, pamoja na kuwa ni mtume, na sisi tunaamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wake, lakini itutoshe fahari kuwa atarudi kama ni mmoja katika sisi,
Ndio. Katika kaumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
katika kaumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifuata sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mwenzetu Nabii Allah Isa, lakini kwa sababu yeye alikuwa ni mtume na amepewa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunatakiwa tumheshimu. Na katika Uislamu tunaambiwa kuwa sisi katika imani ni moja kuamini kuwa Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu, kuamini kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kuwa mama yake alikuwa ni mwanamke mwema. Kwa hiyo yote ni katika imani yetu, tunatakiwa tuamini na tuifahamu na tuwaambie watu, na hasa tuwafahamishe hawa wenzetu walikuwa wao wanadai ni wafuasi wa Nabii Allah Isa, tuwaelekeze kuwa da'wa ya Nabii Allah Isa ni kuwalingania watu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na wao wawe pamoja na sisi, wafuate huu mwenendo, ndipo ambapo atakaporudi, kwa sababu ikiwa hawataki kufuata, atakaporudi Nabii Allah Isa atawakataa wale. Kwa hiyo ikiwa watafuata sasa hivi, basi ndio hapo watakuwa wamepata mazuri. Kwa hiyo hayo ndio kwa ufupi, na ndio ambayo tunatakiwa sisi tuyachukue. Naam.
Safari yetu tumeanza kwa Mtume Nuh.
Naam.
Tulipotoka kwa Mtume Nuh tumekuja kwa Mtume Ibrahim.
Ibrahim,
Tulipotoka kwa Mtume Ibrahim tukaja kwa Mtume Musa.
Musa.
Tumetoka kwa Musa, leo tulikuwa na Nabii Isa.
Naam.
Tukitoka hapo tunakwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tutamzungumza Mtume katika imani na Ramadhani, sio kwa ule mtindo tulozoea kumzungumza.
Naam. Naam.
Tutachukua mkondo mwingine. Tunajaribu kuonyesha kwamba imani na Ramadhani, tunakujaza imani katika mwezi huu wa Ramadhani, Tunawaachia wengine waendelee, wajibu, makruhati, sunna, waendelee kule.
Naam.
Sasa ukija huku namna unavyomsikia kila mmoja, kwa sababu saa nyingine tungependa tukasema turudi tumrudie Mtume Nuh. Yani narudi hapa, namna tunavyomzungumza Nabii Nuh si namna anavyozungumzwa.
Naam. Naam. Naam.
Yani tumejaribu kufupisha na kitu kimoja kikubwa kutizama umri wake ili tuufahamu ule umri wake.
Naam. Umri wake. Naam. Naam.
Lakini tukaja kwa Nabii Ibrahim tukamzungumza vile vile katika namna ambayo sio iliyozoeka. Na hawa wawili
Naam.
Musa na Isa, namna tumewazungumza vile vile tumewazungumza kwa mtindo mwingine kabisa, na tutamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtindo mwingine kabisa.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Tunaomba watizamaji wetu, hichi kipindi saa tu, na siku nyingine tutakuwa chini ya saa, lakini kuna siku hondo katuchapukia tutakwenda zaidi ya saa.
Naam.
Lazima tuone kwamba imani na Ramadhani tunajitahidi, na Ustadh Mustafa unajitahidi kufanya ile inaitwa homework.
Naam. Naam.
Homework yako unaifanya kwa kutosha, na tunakushukuru.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo kabla sijafunga kipindi kwa leo, ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
Naam. إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد عن أداء فرض رمضان هذه السنة لله تعالى إيمانا واحتسابا لوجه الله الكريم عز وجل.
نويت صوم غد عن أداء فرض رمضان هذه السنة لله تعالى إيمانا واحتسابا
Ustadh, tunakushukuru shukuru kwa kazi unaoifanya, lakini vile vile tunamshukuru kwa upande wa pili kameraman wetu Maliki.
الحمد لله. جزاكم الله خير. أحسنت.
Maliki vile vile tunamshukuru vile vile, na alokuwa anaongoza kipindi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubair Rijal. Inshallah tutaendelea kuwa na nyie, na mkituona katika YouTube tupigeni bakora, maana siku zote mimi husema msitupe askrimu, tupigeni bakora. Mkitupiga bakora ndipo kazi itanogea zaidi.
الحمد لله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.